Mimi na wewe hatugombani, si ndio? Kwa hiyo mimi kwako wewe siwezi kupata dhambi wala wewe huwezi kupata dhambi kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo mimi na Kibomba tuko vizuri. Kama anatukanana na watu wengine mimi I don't care. Nakaa kwa Kibomba, sijali, sijui mnasema brand sijui nini. No, mimi namkubali Kibomba na of course mimi nakukubali kwa sababu wewe sio mnafiki. Wewe unaeleza kile kitu kilichokuwepo ndani yako.
Mimi kaniuliza, maana nikwambie kitu. Mimi dadangu kipenzi kaniuliza hapo, unataka kufanya biashara gani?
Ni watu wachache.
Mimi ningekuwa muongo ningemwambia biashara yoyote ya gharama. Nimemwambia ukweli kwa sasa hivi afya yangu kama unavyoiona. Nimekondeana nafikiri na meza vidonge vya ukimwi. Siwezi kufanya biashara, nitakudanganya. Nataka kwanza nirudishe afya yangu. Alafu maisha mengine yafanyaje? Yaendelee. Nimwambia ukweli. Mimi napenda kuongea ukweli, ukweli wangu. Mimi siongeagi uongo. Yaani nikiona kitu naongea. Ujue kimenyoka hii. Alafu kuna watu ambao wanasema kwamba Kibomba anatoa story yake kila siku. Guys, mimi nafundisha kitu kimoja. Historia yangu mimi ninafundisha sana. Kuanzia imeanza mpaka nilipofikia. Kuna watu mpaka sasa hivi wananitukana kwenye comment kwamba ulibakwa na miaka 12. Sikupenda kubakwa nikiwa na miaka 12. Tena sio miaka 12, mnakoseaga. Sasa hivi mwe mnaandika ulibakwa ukiwa na miaka 10. Yaani mnavyoandika kwenye comment kule mnakosea. Andika miaka 10. 12 mnakosea. Nilibakwa nikiwa na miaka 10 kwenda miaka 11. Nilibakwa kabla sijavunja mna hapo maneno ya kuandika kabla sijavunja ungo.
Umeona kama hiyo story eh? Hiyo story inasisimua sana. Alafu mtu mwingine atachukulia kama kawaida, si ndio? Ataona tu ah, bana wewe utakuwa ulikuwa unapenda mwenyewe, lakini ujue mazingira ya watoto namna ambavyo wanaishi na watu. Kuna miwatu ipo tu, labda unakuta kuna mbaba mwingine ananyimwa unyumba na mama, au kuna mtu mwingine ni kawaida yake. Sawa? Kibomba, mimi nisikudanganye. Mimi nilitengeneza wimbo unaitwa Bwana Mkubwa. Wimbo wa Bwana Mkubwa ukiusikiliza, hata kipindi kile isingekuwa corona, Wizara ya Afya ilikuwa umeuchukua ule wimbo ili niwe nazunguka nao kwenye mashule kwa ajili ya kuuimba. Niliwaimbia wababa ambao wanawatesa watoto wa kike, yaani yeye ili mradi tu amefanya naye mtoto wa kike bila kuangalia huyu kilema, huyu yupoje. Wapo watu kama hao wenye tabia kama hizo, ubakaji na nini na vitu kama hivyo, umeelewa?
Kwa mimi alikuwa mwalimu na mpaka leo anafundisha kuna deki zake. Yaani mimi nikimuona mpiga nyundo ya kichwa yule mbwa.
Sasa ukiangalia hata mi video ambayo nimefanya, shoti nyingine nilimchukua mwanafunzi, ukienda hata YouTube kuangalia ile video, nilimchukua mwanafunzi shoti ya huyo mbaba anafanyaje, anamchukua mwanafunzi anamnunulia chips, anaingia naye kwenye gari na nini na vitu kama hivyo, umeelewa? Kwa hiyo watu hawawezi kuelewa mpaka wakutane naye ndo anakuja kuelewa.
Sasa unajua matusi yao ndo haya.
Kwa hiyo
Yaani wakija miaka nimewambia hivi, sasa hivi mkiwa kuja mkutukana, msiseme miaka 13, 13 ndo nimezaa. Yaani unajua mnashindwa kuelewa. Nilibakwa na miaka 10, 13 ndo nimezaa. Kwa hiyo mkiwa mnakuja kucomment matusi yenu, muwe mnaandika kwa ushahidi kamili.
afu mimi namshangaa, yani bora hata mwanaume ndo awe labda anakuja hapa anaongea upuuzi, lakini kama mwanamke mwenzio, mimi naonaga wanawake wenzako ndo wanakujaga
Nakumbuka video zangu zilipokuja.
zaidi.
Video zangu zilipokuja, I swear to God nilipitia wakati mgumu. Labda niwaambieni. Nilikuwa nakuja kwenye live, naomba niongee tu ukweli. Nilikuwa najipa moyo. Nilikuwa nakuja kwenye live nacheka, lakini nilikuwa siko sawa kabisa. Mimi nakumbuka mamangu aliposikia tu mama nimpigia simu, mama, video zangu zimevujishwa hivi na hivi na hivi. Mama akaniambia nakuja. Mamangu akaja akanikuta zangu. Yaani kwanza mimi nimeanza kukonda kuanzia pale. Kuna watu wananiambia Kibomba una ukimwi, mimi sina ukimwi, mimi mawazo. Yaani kuanzia pale mimi nilipungua kama mliniona. Basi mama akanifuata. Mamangu hajawahi kuniacha hata siku moja. Akanifuata mamangu, tukapanda bajaji, nikakusanya ring light yangu, nini yangu, nikahamia nyumbani. Uweza mimi nilipofika ile siku, nilikuwa nimelala na mtoto wangu kitandani. Kili yani kitu ambacho yani kiliniasili kiasi gani? Nilistuka kitandani fobi. Nilimbeba yule mtoto, ni afu nilikuwa nimelala na chupi tu. Nilimbeba yule mtoto vup, nikatoka naye nje nakimbia. Mama akaja akanishika. Unaenda wapi? Mama sijui nini, mtu kama akachanganyikiwa vile. Mama akanishika akaniambia unaenda wapi? Tulia, nikatulia.
Ndio akili zinarudia narudisha ndani. Fikiria hicho kitu kiliniasili kiasi gani. Lakini nilikuwa kija TikTok nacheka, nacheka zangu, naongea zangu, lakini unamkuta mtu anakuja kwenye comment yako anakuandikia wewe una uchi mbaya. Yeye nimeliona liuchi lako kwenye Telegram. Fikiria ingekuwa ni dada yako au mama yako. Ndio amemkuta hayo hapa. Msiongee mkamaliza. Wadada msiongee mkamaliza na wakaka msiongee mkamaliza. Na ile video bwana ningekuwa mimi ndo nimeipost au mimi ndo nimeituma. Ongea Fobi.
Yaani ujue hakuna mtu yeyote ambaye anapanga kitu kibaya kimtokee. Nikwambie kitu, yani kuna watu wengi sana kwenye mahusiano wanajirekodi video wakiwa wawili tu wanakubaliana bana, tujirekodi tujiangalie. At the end of the day vitu waga vinavuja, na vinapovuja mtu hautegemei wala hujui kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo kuanza kumtukana mtu au kumuongelea mtu vibaya kwa tukio ambalo unakutana nalo, leo unamuongelea yeye vibaya, kesho linakukuta wewe tena baya zaidi kuliko hata la huyo mtu. So kuna wakati watu wanatakiwa tujifunze kusitiriana. Yaani kwa mfano mwanamke mwenzio imemtokea kitu kama hicho, umenielewa? Unatakiwa wewe umsitiri mwanamke mwenzio, lakini wewe ndio kwanza unaanza kutuma kile kitu tena kwa mtu mwingine, wakati ndio vitu vyenu sawa. Bora hata wanaume ndio wao wanatumiana bana, ya huyu yuko hivi mara hivi, lakini mwanamke anachukua anatuma tena kwa mwanamke mwenzie.
Yaani katika kipindi kile mi message ilikuwa hapa chini, uchi wako mbaya, uchi wako mchafu, hapo chini zilikuwa zinafulizana hivi. Yaani ukikaa hivi ukiangalia hivi unatamani life yako ikimbie. Lakini sasa hivi iko wapi? Sasa hivi hamna, ndio naambia kama kila kitu kinakuja na kinapita. Yaani zilikuwa zinafulizana hivi, nimeiona, nimeiona, ni yeye, ni yeye kabisa, yule ni yeye. Mam, zilikuwa zinafulizana, mama ulikuwa unaziona? Yaani ni hatari.
Kwa naona shoga yangu. Kwa naona wengine wanasema hii umekaa kama star.
Imepinda, inacheka, imekaa hivi. Yaani kila mtu anaongea anachojua jamani. Haya maisha kule deki. Lakini mnapokuja kuniambia kwamba Kibomba story moja hiyo hiyo, sikizani niwaambieni kitu. Hii TikTok wanaingia watu wapya kila siku. Hapa kuna baadhi wako hapa, hakuna anayejua historia yangu. Yaani wanaisikia tu juu juu kwamba ni yuko hivi yuko hivi, lakini hawajajua. Kuna watu wameingia TikTok leo, wamejiunga leo. Kuna watu wamejiunga juzi, hawanijui. Kuna watu wamenifollow hawanijui. Sawa? Kwa ninavyoirudia historia yangu ninavyoiongea, sijawaambia mnitumie pesa. Atakayejisikia. Na ndio maana sijai kumshikia mtu panga. Nikamwambia oya nipe hela mwanangu. Ni mtu mwenyewe anafanya kwa anavyojisikia yeye. Maana yake inafundisha.
Wewe waambie.
Nikikuhadisia historia yangu tangia nipo mdogo mpaka nakuwa, unaweza kusema kumbe mwanangu nitakuwa naye makini, kumbe atakuwa nifanye hiki, natakuwa inafundisha ni kiasi fulani. Kwa hiyo maana napenda kuiongelea, sio kwa sababu ya kutumiwa hela. Kwa hiyo nasemaga Kibomba akiwa hana kodi anatoa historia ya maisha yake.
Lakini hata hivyo umesikia, ngoja, hata hivyo, hata kama unaisimulia kila siku, unaona kuna yule dada nilikuwa nabishana na watu hapa. Kuna ile story ilitokea mdada kabakwa na wale wanajeshi, nakumbuka eh? Yule alikuwa sijui yupo wapi kwa sasa hivi, lakini nikwambie ukweli Kibomba, umeona wewe hivyo ulivyo, mambo yaliyokutokea eh? Wamesambaza hizo picha na nini, lakini bado umetoka kwenye kamera na husikii aibu na unawaambia watu wewe ni bonge moja la jasiri, umenielewa? Tena wewe ulikuwa unatakiwa unaanzisha hata taasisi, si unanielewa?
Ndio.
Taasisi ya kusaidia wadada ambao wanakutana na hivyo vitu, watu wanao uwezo wa kusaidia.
Mimi sio taasisi, mimi kuna dada baadhi wamejifunza kupitia kwangu.
Unapata mwanasheria.
Hawawezi kuja kusema hapa, lakini wamejifunza. Hata sasa hivi mtu video yake ikivuja hawezi kwenda kujua. Sasa mbona hata Kibomba aliingia live akacheka. Kwa kuna ile mtu unawajengea watu kama ulivyoongea Fobi.
Yeah, lakini ndo nakwambiaje, umeona kama huyo yule dada ambaye alibakwa na wanajeshi, nikwambie ukweli, nilikuwa nabishana na wenzangu akawa anasema Hawezi kutoka tena, atajisikia vibaya. Unajua kitu cha kujisikia vibaya na ulichotaka wewe mwenyewe, si ndio? Lakini kama umefanya kwa sababu fulani ili uendelee kuishi ama upate pesa ya kulipa kodi, ama kama yule mdada inajulikana kabisa kuwa alibakwa. Hakuna mtu asiyejua kuwa alibakwa, alifanyiwa kitendo cha hovyo. Nikwambie ukweli, yule dada sijui yupo wapi sasa hivi, lakini angeanzisha taasisi ya unyanyasaji wa kijinsia ama vitu kama vile vinavyowatokea wadada, alafu yeye anakaa nao anawatengeneza kisaikolojia, anaanzisha ofisi yake inakuwa hivyo. Ni mtu ambaye angekuja kuwa shujaa kwa watu wengi sana kwenye ulimwengu huu ambao tunaishi. Lakini ukifanyiwa tatizo alafu ukakimbia, si unanielewa? Unakuwa sio shujaa, alafu watu wanajifunza wapi tena? Umenielewa? Kwa hiyo wewe mimi nakuita ni shujaa, wewe ni heroine, yani nyewe wanawake mnaitwa heroine, mwanaume ni hero, lakini wewe ni heroine. Umeona KIBOMBA heroine, yani wewe ni mtu, yani niamini mimi, wewe mimi sijakutanaga na mtu kama wewe, eti kimekutokea kitu kibaya and still unakuja live.
Mimi ngoja niwape story ya kweli sasa. Nataka niwape story ya kweli. Sawa, ya ukweli. Kipindi na miaka 14, 15. Kuna watu wananiuliza gani KIBOMBA kwa Mpalange sijui nini nani, mimi nishawahi kufanyiwa. Mimi hapa mwenyewe. Mimi nishawahi kufanyiwa, tena nilifanyiwa na mtu ambaye siwezi kumtaja lakini namkumbuka mpaka leo. Nikiwa na miaka 14 kwenda 15 mimi hapa. Lakini kuanzia pale sikuwahi kufanya hicho kitendo mpaka leo. Yaani mpaka leo sijawahi kufanya. Lakini nawaambia hapa kwenye hii live hapa leo nawaambia. Na nishakwambia siku moja niliwahadisia, ila niliwahadisia juu kwa juu. Miaka 15 kwenda miaka 14. Na ni mtu tu yuko serikalini.
Noma sana. Yani ndio hivyo, yani watu mimi wadada na
Sasa utakuja na kitu gani ambacho utaniambia mimi nitakuelewa? Na sijawahi, yani sikufichi kuanzia afanye yule, sijawahi hata kusubutu kwa sababu kitendo ambacho sikukipenda. Na niseme ni ulikuwa ni utoto na nililazimishwa niseme. Lakini ndio maana sijawahi kukifanya mpaka leo, sijawahi. Sijawahi. Atokee mwanaume hapa sasa hivi aseme KIBOMBA nishawahi kufanya naye hivi, atokee hapa sasa hivi, sijawahi na siwezi kufanya. Unakuja hapa eti unaanza kutukana, sio ni mimi, wewe mimi, wewe niache.
yani ndio hivyo, yani kwenye maisha
Wewe mimi kwenye miaka yangu midogo mimi nimekatiliwa. Yaani nimefanyia ukatili wewe unaujua wote na unaujua wewe nikiwa na miaka 14, 10
yani utafute sponsors ambao wanaweza kukusaidia kupata ofisi ambayo wanawake wengi ambao wanapata shida uweze kuwasaidia kisaikolojia na waweze kutengenezwa, umeelewa? Yani wajifunze kupitia wewe, kwa sababu watu wengi, nisikudanganye, watu wengi wanaenda wanaharibika kisaikolojia. Watu wengi, wadada wengi, yani kuna mtu hata kama anafanyiwa kitendo cha ovyo kwenye siri, umenielewa? Na watu wengi hawajui, lakini anaharibika kisaikolojia hata tu kwa kubakwa, umenielewa? Hata kwa kubakwa tu anafanyiwa vitendo vya ovyo kabisa,
au kesho atakuja, KIBOMBA Malinda ana.
Kwa hawezi kujionyesha mbele za watu, hawezi kujionyesha mbele za watu, umeona?
Sawa, ni ya kwangu. Hayakuhusu.
Hawezi kujionyesha mbele za watu na anaharibika kisaikolojia. Kama alikuwa anasoma anaacha kusoma, kama alikuwa anaendelea vizuri na mambo yake hayaendi vizuri. Yaani ukishamfanyia mwanamke kitu cha tofauti na yeye anavyoishi, lazima anaharibika kisaikolojia. Lakini mimi ndo maana nakusikia KIBOMBA, wewe ni mtu na unatakiwa sasa hivi mimi nachokuomba kama rafiki yangu, kama mtu ambaye nakukubali sana, nakupenda, sasa hivi tu dili na vitu ambavyo vya msingi, umeelewa? Dili na vitu vya msingi ambavyo unajua watu wengi wanakupenda, watu wengi unaona hao wadada wanatokea wanakutumia hela, watu wengi wanakupenda. Hao ndo hazina yako ambao wewe unatakiwa ushauriane nao,
Jamani mfollow for me.
umeona? Unatakiwa ushauriane nao vitu mbalimbali. Hao wadada, mfano huyo Leila, kuna yule mdada alikusaidia siku ile, kuna watu wengine. Hao ndo watu ambao unatakiwa utengeneze nao grupu, alafu mnashauriana kitu gani cha kukifanya kwa muda huu. Kwa mimi, kwa sababu KIBOMBA hapo ulipo Sasa hivi unao uwezo ukatengeneza hela nyingi, ukasaidia watu wengi sana, wadada mbalimbali ambao wana matatizo kwenye majumba.
Jamani, niwaambieni kitu, sitaki biashara sasa hivi, kwani hamuelewi Kiswahili?
Wengine
Mbona mnanipigia kelele mimi vitu mimi nishawaambia sitaki.
achana nao, achana nao, achana nao.
Sitaki. Sikwambii wewe, mimi naongea na wao kwenye comment, sitaki huo ushauri, sitaki.
Yeah, we hao achana nao, achana nao. Hao wanao comment huko, we soma comment zenye maana. Umenielewa? So, Kibomba, mimi nikwambie ukweli, utapata support kubwa sana ya watu, utaishi vizuri zaidi ya hapo ukijiingiza kwenye kusaidia jamii. Niamini mimi. Na mimi nakuona hivyo, unao upeo, unao uwezo kwa sababu wewe ni jasiri. Kibomba, nilikuwa naangalia press conference yako ukiwa na madha wako. Sidhani kama kuna mwanamke anaweza kutoa jicho lake kama hivi kuiangalia kamera na kuongea vitu ambavyo wewe uliviongea. Wanawake wanakuwa wadhaifu sana kwenye kamera au kuongea kile kitu kwa undani. I'm telling you the truth. Lakini wewe ni shujaa. Wewe unatakiwa ukomboe jamii. Hivi unafahamu kuwa wewe kwa sababu unajulikana hata huku TikTok, si ndio? Ndio maana watu wengi wanajua mambo yako.
Hiyo TikTok, yani sasa hivi fundi umeme engineer ananijua.
Watoto wangapi? Yeah. Haya. Yeah.
Alokuja kuchomea madude ya kuombea miti ananijua.
Yeah.
Sijui aloleta maji leo ananijua.
Yeah.
Yaani kila dalali kaja ananijua.
Yes.
Yaani ni shida.
Yes.
Imekuwa ni shida sasa hivi nilikuwa nikaa hivi.
Sasa yes.
Muda wote.
Sasa yes. Sasa umeona wewe unajulikana. Unanielewa? Je, kuna watu wangapi ambao wanafanyiwa vitendo vya kihuni wako mtaani hawajulikani na hawawezi kufika popote? Kuna watu hata wako Mwananyamala ndani huko, wako Gongo la Mboto,
Wema mwingine huyo hapa anafanywaga ukatili huyo.
wapo sijui wapi huko, hawawezi kumfikia mtu yeyote, hata mwandishi wa habari hawawezi kumfikia, lakini wananyanyaswa kila siku kijinsia. Kuna mtoto mwingine labda anaishi na wazazi wake, si ndio? Lakini mle ndani kuna mtu yupo anaishi humo humo,
Dalali lazima nimtafute, ndio. Ndio.
anafanyiwa vitendo vya kikatili, lakini hawezi kusema popote kwa sababu hamfikii mtu. Wewe unao uwezo wa kupaza sauti kwamba jamani, unaamua leo mimi naenda, jamani, mimi nipo kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wanapata matatizo ya kikatili aidha ya kijinsia au namna yoyote, unanielewa? Kwa hiyo wewe unakuwa unashirikiana na wizara husika, unashirikiana na watu mbalimbali, hawa au kina hawa au kina nani ndio ambao wanaweza kukusaidia kwenye vitu mbalimbali.
Hello. Kibomba,
Kwa hiyo
Sawa,
mambo?
mimi Kibomba
niambie. Poa.
Pole mami.
na kuona sana,
Asante.
Naitwa Fadhila, nakaa Sweden. Nasikia story yako na usikia uchungu. Huyo kaka hapo Forbes anayeongea nina support. Niko tayari kama kuna kitu kinatakiwa kufanyika na Laila, labda tuanzishe group tufanye kitu kama ili uende hata mtaani watu wajue hii story. Kuna watu wanateseka huko na hawasemi. So yeah, kwa hiyo kama kuna kitu kitafanyika tuanzishe grupu, I'm in.
Ndio.
Natumia QBV page nini yangu hiyo na I think kuna kitu nitaku surprise. Nakuja huko very soon. I would like to see you. Na huyo Forbes tukutane.
Sawa, karibu.
haina shida, haina shida na
Unajua we Forbes unaweza kukaa ukamanage huyu, una akili sana, una akili sana ya unaweza ukamanage. Ngoja niweke kamera.
Okay, thanks a lot for joining us here na umetupa mawazo pia yani umekubali mawazo yetu, so tunafurahi sana, tunafurahi sana sana.
Yeah. Mimi nikwambia kitu, mimi nilikuwa sio mtu wa TikTok kabisa, lakini siku zile nilivyoona historia yake kwenye nini hii YouTube wherever ya hiyo nini, ndo nikaingia TikTok, nikajiunga TikTok.
Ndio.
Nilikuwa siingiagi TikTok kabisa, ndo nikajiunga TikTok. Na toka siku hiyo nakufuatilia kila siku.
Ndio.
Wow.
Yeah, I'm so impressed kwa kweli, na itabidi tufanye hicho kitu. Nitakudia my digit.
Sawa, nashukuru.
Yeah, be strong.
Keep it up. We are so proud of you, all of us.
Nashukuru sana.
Aya, aya, asante.
Sijaelewa hapo ila sijaelewa.
Yeah.
Tunajivunia
Yani
Nasemaje?
kwa kile ambacho umefanya.
anajivunia wewe, unaelewa?
Sana.
Kibomba anajivunia, so proud ni mtu
Queen. Queen.
Ah, ndio.
kujivunia wewe, yani ana feel proud kuwa na wewe, kwa sababu as I told you Kibomba, kwamba si kila mwanamke anaweza kutoka wazi na kueleza shida yake
Kabisa.
Yeah.
Exactly.
kwenye ile kamera. Mimi nilianza
Exactly.
kusikiliza.
Yeah.
Yeah, exactly.
Yaani kama natoka machozi ya wow.
Ni kweli Kibomba, mimi
I know, right? It's so sad.
Kibomba, yeah, to be honest, it's so sad.
Pole basi.
Kibomba, mimi nilianza kukukubali wewe muda mrefu kidogo, si ndio?
Yeah.
Kama unakumbuka, lakini nilikukubali zaidi ile siku ambayo yani nilikuverify.
Ndio.
Kumverify mtu ni kumpa, yani kumpa tiki ya blue, sio? Unanielewa? Yani kwamba we kweli we ni mtu kweli, you are so strong, kwa sababu it's not the easy thing kwa mtu kama mwanamke.
Yeah.
Wanaume ndo waga tunaweza vile vitu, kusimama kwenye kamera kueleza kila kitu, lakini wewe siku ile umekaa ume explain kila kitu bila hata kufanya hivi jicho au kuangalia pembeni au nini, si unanielewa?
Ndio.
Ule ni ujasiri wa hali ya juu, na niamini mimi Kibomba, baada
Yeah.
Mm-hmm.
ya ile interview, kama kuna mtu alikuwa anafanyiwa ukatili mdada yeyote, naamini siku hiyo alienda kuanzisha vanga huko kwao, alienda kusema wazi ama alienda kusema kwa wazazi wake, unanielewa?
Mm-hmm.
Kibanda. Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo umesaidia watu wengi, lakini mi natamani uendelee kusaidia watu kwa huo mtindo.
Sana.
Huo mtindo ya.
Watu wanapitia mengi sana. Mimi mwenyewe ni muhanga.
Yani nimwambie ukweli, umesikia Kibomba, kazi yako iwe hiyo. Yani umeona hii TikTok yako, kwa mfano leo unaamua nitembelee Magomeni, si ndio?
Yeah.
Nitembelee Magomeni, tembelee Magomeni, hamna mtu, hakuna mtu, unakuwa na
Wakanichinje. Yaani leo Magomeni wakanichinje.
Hakuna mtu
ulinzi, unakuwa na chombo cha habari, umenielewa?
Exactly. Kweli. Usijali,
Unakuwa na ulinzi, unakuwa na vyombo vya habari, na ndiyo maana ya kukaa na watu kama Queen Q na Laila pia.
tupo hapa.
They can do something for you kwa sababu they will give you a security, umenielewa?
Exactly. Mm-hmm.
Yeah.
Watakupa ulinzi kwa sababu wewe unaenda kufanya shughuli ya kijamii, na niamini mimi,
Yes.
Yes, kabisa.
mtu yeyote anayeenda kuokoa jamii, Mungu anakuwa pamoja na yeye. Trust me or not. Kwa sababu Mungu anakuwa pamoja na wewe, unaenda kuokoa jamii. Piga hodi kwenye majumba ya watu, ongea na watoto, wanafunzi, ongea nawe, he, mwanangu niambie, una shida
Yes.
Lakini
gani? Una changamoto gani? Unalala saa ngapi? Vipi mama yako anakuuliza vitu gani? Mama yako huwa anakuuliza kuhusu ndoto, mama yako huwa anakuuliza kuhusu kitu gani? Okay, unalalaje?
Kabisa.
Unaamkaje? Shuleni vipi? Wenzako unasoma nao vizuri?
Dalaila ulikuwa unasemaje?
Nani huwa anakusumbua?
nasema kwa yote Fobi, kwa yote anaweza akafanya, lakini mimi nitakachoshauri atutafute, then mimi kama mimi nitajitolea kumpa kwanza ile therapy, sijui wanasema kwa Kiswahili, kwanza aweze kwanza kupitia, yani kuna ile kuheal.
Yeah, therapy.
Unajua Kibomba mimi nimemwangalia sana, anaongea bado, yani ana madonda. Sasa sisi kama sisi tutamsaidia kuweka yale madonda yafunike, yaweze kupungua, yani kuuma.
Sasa.
Baada ya hapo sasa pale donda linaanza kukauka, then ndo sasa yani hata akili inapanuka,
Yes.
anaweza akawa hata activist, lakini inabidi kwanza yeye madonda yake kwanza yapone, kwa sababu huwezi kumtuma mtu vitani na wakati damu zinatiririka, haiwezekani. Kwa sasa hivi kwanza kasema ukweli, mimi siwezi biashara jamani, acheni kwa nipumzike. Mpaka ameamua kusema hivyo, kwanza mimi nashukuru sana, yani I'm proud of you, kwa sababu hakuna mtu, yani ni vigumu sana watu wengine kusema kuwa bado ninapitia kitu fulani, kwa sababu tayari umekubali kuwa bado uko unapitia mambo mengi ambayo tunayajua, ambayo hatuyajui.
Yeah.
Kama mimi nitakupa hiyo ni offer, kama tutakuwa tutapanga siku, tunakuwa hiyo siku huo muda inabidi mimi na wewe tuongee, kwa sababu nimecertificate kidogo kwa mambo ya therapy, nitakusaidia ili uweze kwanza kuruka hiyo nani. Alafu mambo mengine Ayophobia amesema ndio sasa tunapanga, lakini baada ya wewe kuruka kwanza uweze kuheal.
Yes, Laila, unachoongea ni kweli. Au uongee naye kwanza.
Kabisa. Mimi namtaka mimi Kibomba kwanza, namtaka mimi. Mtamuiba Kibomba jamani, mtammisi. Mtamleta Norway. Mimi upo Sweden?
Sawa.
Na mimi niko Sweden ya.
Oh, nipo Norway. Tupo tukakutana.
Okay. Naweza. Nakujaga Norway. Nakujaga sana Norway.
Okay, hilo jambo jema
Oh,
Mimi siku moja
sana.
bye.
nitakuwa niko na mimi niko Norway wewe.
Eh,
Niko Norway.
Hapana kabisa.
utakuja. Sasa utakuja.
Ndio maana tuko hapa.
Wanatemea mate nyie.
Sana.
Yaani nyie comment
Kabisa.
Tutakubeba juu kwa juu.
section msiombe nikaenda, nikienda mmeisha.
Tutakubeba juu kwa juu. Waliokupiga makofi
Ah, mimi
Hilo jambo jema.
tutakubeba juu kwa juu.
nimewaelewa.
Hilo jambo jema. Therapy ni kitu muhimu sana, to be honest.
Yeah, atakuwa heal kwanza, yani miezi kadhaa hivi.
Sana sana sana. Ya miezi kadhaa, yaani huwa anahitaji miezi hata mwaka. Mimi tutamvumilia hata mwaka ikipita. Nimesikiza eti wakati alizaa, mimi iliniuma sana wakati alizaa, yani kama anapata ile kusahau nini, hiyo inakuwa ni sign ya PTSD. Inakuwa ni ile kuna ugonjwa ambao unatokea ukipitia mambo mengi, unakuwa hata unasahau hasira ya karibu, unakuta yani vitu vingi.
Unajua hilo tatizo lilinikuta wapi da nani?
Yeah.
Mtoto wa kwanza.
Mm.
Mtoto wa kwanza nilizaa na miaka 13.
Yeah.
Kwa hiyo nilizaa mdogo. Kwa hiyo nilipomzaa yule mtoto niliporudi nyumbani nilikaa kama wiki hivi nikapata kifafa cha uzazi.
Na kweli.
Nilipopata kifafa cha uzazi ndio nikapoteza hiyo kumbukumbu, yani kumbukumbu kabisa zikapotea kabisa.
Yeah.
Nikawa simkumbuki mtoto, simkumbuki mtu yoyote, yani kumbukumbu zikapotea, ila nilipopelekwa Muhimbili nilikaa sawa.
Na ya nakwambia. Yo.
Kwa hiyo nilipokuja kuzaa tena mara ya pili ikanitokea vile vile.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni mara ya pili, lakini mwanzoni pia ilianzaga hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Na waliokudharau jamani, msimtafute.
Sasa hivi jamani,
Akibadilika msimtafute jamani. Eh? Na kama mnasikia hivi muombeni msamaha sasa hivi, maana akibadilika kama nawaona nyie.
sasa hivi Kibomba,
Atafika mbali, Kibomba atafika mbali.
Atafika mbali na hiyo English ataelewa. Utaelewa English utakuwa unaona kama Marekani. Mm? Mm.
Tashukuru Mungu.
sasa hivi Kibomba,
Utulie
Mtafute.
Karibu.
kuja kwako, pumzika vizuri.
Daroza, karibu.
ndiyo sasa hizi huko.
Ah, mimi najua kuongea, upendagi kuongea. Karibu dadangu.
Ah, nilikuwa nawasalimia jamani.
Ah, asante.
Amina.
Asante.
Mi Kibomba, mi nakupenda sana, nimeanza kufuatilia muda mrefu kwa jinsi tena waga tu sipandi pandi, lakini ni muda. Sasa
Nakuonaga dada, nakuonaga.
story yako waga inaniumiza sana. Kuna matukio mamoja ambayo nimeyapitia hata nimeyasahau kwa ajili nimeshakuwa nje ya nchi, lakini sasa ndio maana yani nakufuatiliaga sana sana, ukiwa unaniona huku chini sikosagi kwenye live yako. Sasa ingine waga naomba usiku unakaa kwenye huzuni sana, yani unapokaa kwenye huzuni unatuua huko.
Mm.
Yani ukiingia live tu unakuwa unaongelea mambo ya huzuni yani.
Sawa.
Kibomba, basi poa, mimi ngoja niingie kwangu kule nikaendelee kupromote goma langu bana.
Nakupenda. Ah, tutakuja huko kuimba.
Mhm. Fobi nitafute basi.
Haya.
Ndio umenigaa hivyo.
Eh?
Umeniacha.
Mambo ya kunigea tena Kigoma au?
Wewe umenisusa.
Eh?
Umenisusa.
Hamna
Umenisusa watu wa Kigoma.
Kiswahili. Watu wa Kigoma eti eh?
hamna
Oh. Unajua kama mimi Mkongo Kibomba.
sijakususa,
Mimi Mkongo. Mkongomani.
sijakususa
Nakusikia Kigoma yako.
Nakwambia.
Laila, sijakususa.
Wao
Bye bye, uwe na usiku mwema. Kwa hiyo basi tutafutane Laila for
Sawa.
Haya, poa, mimi ngoja
Yeah, I will do that. Nimesha kufollow. You just send me, I will send you my number.
Okay, let me follow follow. Okay.
Yeah, I'll send you my number and then we can just do. And also Kibomba tutafuta.
basi poa baadaye, mimi ngoja nifungue live yangu.
Aya, aya.
Sawa sawa.
Aya, asante. Bye. Usiku mwema Laila. Take Kibomba, take care.
Okay, love.
Wasalimia watoto. Mama, tutaongea.
Sawa dadangu. Asante.
Okay, mami. Okay.
Jamani, nimepata madada jamani. Ui. Oh! Sasa hivi nadeka tu.
Kibomba.
Oh.